Badala ya bottom up, sasa tuko top up. Kila kitu iko juu. Kwani hii hustler ilikuja kutusaidia ama ilikuja kutunyanyasa?
Wagwan wagwan wadau, welcome to another episode of Vibes Mtaani with me Ian G. Na leo nimetembea mtaa ya downtown, nimekaa mkubonga na wasee kidogo because in the past few days there's been a lot of conversation around the financial bill 2023. President Ruto ameweza kupropose a bill whereby if you're earning 500K and above utaweza kutaxiwa 35% na pia kutakuwa na housing fund ya 3% yenye itakuwa deducted. Wasee wamekuwa kicomplain sana about the taxes that we Kenyans are paying. Kidogo nataka kusikia pia kama wanakubaliana na hii mambo ama wanakatalia kabisa. Maoni yako ni gani kwanza ukifikiria hiyo bill?
Bwana, hiyo bill haiendi bana.
Ningetaka bill itupiliwe.
Hiyo MP wangeitupilia mbali ili uchumi uimarike, alafu wafikirie vitu kama hiyo.
Haifai wakubali, sababu wakikubali tutateseka zaidi sana.
It is coming at a time where Kenyans are at the worst situation currently.
Ule mtu ambaye amefinyirika zaidi ndio sasa wanaendelea sana, ndio wanaendelea kufinyilia zaidi.
If the people who are working are complaining of the burden of the taxes, what about those who are not working?
Kama sasa hivi unaweza pata kipato kidogo, lakini mahitaji ni mengi. Sasa unapata vitu vinavyopanda, unaumia upande wako.
Wengi wengi wamepotelea kwa mambo na hiyo content creator, at least wapate kitu wanaweza weka kwa mfuko. Gavana haitaki kuona hivyo, ndio imekaa mbio mbio kuwa tax.
Pesa hii unapata mtu ako kwa serikali ako sijui 40 years ama ako 50 years, anakatwa 3% eti anaambiwa atapewa nyumba na government. Hiyo 3 years ita collect lini ili itengeneze 1 million? Hakuna nyumba itauzwa less than 3 million or 2 million. So how long will you save this 3% to have your own house within the period which is remaining for retirement?
Pili ya kujenga nyumba nini ingekuwa afadhali, lakini uchumi uko chini na wakufinye tena chini. Sasa chini utaenda wapi?